Tuendelee na shukrani. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 7 inasemaje? Haleluya.
Amen.
Amina.
Twende, inasemaje? Twende kwa haraka. Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 7 inasemaje?
Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 7 nitasoma kwa jina la Yesu.
Mfalme Daudi. Aha.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 7 inasema hivi: Ndipo siku hiyo Daudi alipoagiza
Ndio. Ndipo siku hiyo Daudi alipoagiza kwanza, unanisikia?
kwanza kumshukuru Bwana.
Kwanza ni nini?
Kumshukuru Bwana.
Hilo ndilo neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza ni kufanya nini jamani?
Kumshukuru Bwana.
Twende wote kwa pamoja. Kwanza ni kufanya nini jamani?
Kumshukuru Bwana.
Amena.
Amen.
Hicho ndio kitu cha kwanza, ndio anaposema mpende Bwana Mungu wako kwa akili, kwa mawazo, sijui kwa nguvu zako. Cha kwanza ni kufanya nini?
Kumshukuru Bwana.
Kwamba yeye ndiye muweza wa yote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nasema tena, taifa la Tanzania, mimi niwaambie ukweli, linahitaji sana kumshukuru Mungu.
Amen.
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 Unajua, acha niseme hivi, yule mzungu alipokuja anasema nimefunga miaka 10 ili niweze kuja Tanzania. Nilikuwa nazuiliwa kuja Tanzania. Na sikuwa na connection ya nani naweza kumpata nije Tanzania. Unajua Uganda na Kenya wanaisema Tanzania ni nchi ya Kiislamu.
Eh?
Kama mnaona wahubiri wakubwa wengi wa Marekani, wakina Benny, wakina nani wale wakubwa hawezi kufika hapa. Wanajua Tanzania ni nchi ya nini?
Kiislamu.
Lakini Tanzania ni nchi ya Kiislamu.
Hapana.
Hapana.
Hata yule mama pale alipokuja akashangaa kuona wachungaji wako pale, kuona watu wa aina zote watu pale, wakasema nilisikia kwamba Tanzania ni nchi ya Kiislamu. Wachungaji wote wakamwambia hapana, nchi ya Tanzania sio nchi ya Kiislamu. Kwanza Wakristo wako wengi kuliko Waislamu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen. Amen.
Sasa yule akasema vile, nikasema kweli Mungu anaipenda Tanzania. Tunahitaji kushukuru. Mtu anafunga miaka 10 ili aje Tanzania ndio anapata kibali cha kuja Tanzania. Na ajabu yenyewe, unanisikia?
Mm.
Mm.
Amefundisha mpaka mwisho, mambo mengi akawakoroga wachungaji pale kweli kweli, sio mchezo kweli. Lakini sisi watu wa rohoni hatuwezi kukorogeka na yale mambo.
Mm.
Mtu wa rohoni
Mm. Mko rohoni.
anajua huyu anachosema anamaanisha nini, anachosema hapa yeye naye amepungukiwa nini, anahitaji kusaidiwa hichi kitu. Sijui unanisikia?
Ndio.
Mtu ajuagi yote. Haleluya.
Amen.
Lakini shukuruni Mungu aliyemtuma mzee Sanja Tanzania.
Amen.
Mm.
Mimi niwaambie package tuliopewa sio ndogo, tulipewa package kubwa sana. Kuna mambo mengine utaona wengine wachungaji watayakataa kabisa kula, lakini sisi tunaelewa, nasema hii ni mtu anatakiwa ile. Jamani, yule mama amefundisha kuhusiana na bibi harusi na kanisa. Hey. Sijui ni siku moja labda nitawaelekeza kidogo. Yaani mpaka nikasema nashukuru kwa sababu hii huyu mama alikuja kwa ajili yangu, sio kwa hao wengine, kwa sababu hao wengine najua baadaye watapinga. Na ni kweli baadaye wakapinga. Na alikuwa anakueleza fakti zote. Anakuambia siku ambayo ya unyakuo Yesu haji kuchukua kanisa. Yesu anakuja kuchukua bibi harusi. Kuna tofauti kati ya bibi harusi na kanisa.
Mm.
Naona mnanisikiza kwa makini, tunarudi kwenye shukrani. Hiyo ukitaka mnipe hela leo nataka kwenda huko.
Wakupe hela.
Kwa hela leo nataka kwenda kwenye semina nyingine. Ya hiyo nikasema kule. Na ajabu yote mwisho wa ile semina, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wachungaji wote wakaenda kumsalimia kumsalimia. Alipofika kwangu tu kunipa mkono tu hivi.
Eh.
Anasema sasa niko katika roho.
Amen.
Sijui unanisikia? Wanataka kumshika, anasema niachie. Akanishika mkono wangu kwa nguvu. Akaanza kuomba maombi ya ajabu kwangu. Unajua niliota nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Nilimwambia mke wangu Oliver, nikamwambia unajua leo nimeota nimepewa passport. Wakati mi passport ninayo. Lakini nimeota kwamba usiku rafiki yangu yule ananiambia Grayson, saa yako ya kuchukua passport ingia huko ndani. Sasa nikajiuliza hiyo passport naipata wapi? Kumbe passport naenda kuichukua kwa mzungu.
Na ukaichukua.
Hakuna hata mmoja aliyeombewa pale.
Nimeombewa mimi peke yangu. Sasa si ndio mimi mwenye passport? Yaani mpaka wale wengine wote wachungaji walikuja nao 10 wakaanza kusema mimi ameniombea dakika zaidi ya 20 amaliza. Akimaliza narudi tena kwangu huku anatetemeka tu hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu nilipokea lile neno linahusiana na bibi harusi na kanisa kwa namna isivyokuwa ya kawaida. Oh. Na nikaliweka moyoni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na lazima tutasaidia kanisa la Mungu. Haleluya.
Amen.
Na anaeleza fakti yote akieleza kwamba hatuna muda mrefu Yesu atakuja kuchukua bibi harusi. Na kueleza mambo makubwa yote yaliyoandikwa kwenye Biblia haya. Kwamba Israeli sasa lazima. Ameeleza kitu ambacho watu wakasema.